أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمي الذي علم المتعلمين واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين والفقير إلى الله الذي قاد سفينة هذه البشرية في محيط هذه الحياة إلى شاطئ الله رب العالمين. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأحبابك وعلى كل من سار على دربك وصف أقدامه على طريقك إلى أن يقوم الناس لرب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Afrika TV popote pale ulipo kwenye halaka mpya na halaka nyingine kipindi chako, kipindi hiki kwa jina Warattil. Ikiwa ni siku ya Jumamosi, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na kwa mapenzi yake vile vile kutukutanisha tena kwa mara nyingine ndani ya kipindi hiki kwa lengo la kujifunza Quran. Na halaka hii ikiwa ndiyo halaka ya kwanza kabisa ndani ya mwaka huu mpya, mwaka wa 2019. Nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiq katika mwaka huu, tujikurubishe zaidi na taa mbalimbali na ibada mbalimbali, na atupe yaliyokuwa ya kheri ndani ya dunia hii na kesho akhira. Tukisema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Naam, penzi mtazamaji, ikiwa ni siku ya Jumamosi kama tulivyotangulia kusema, na tunaendelea katika durusi zetu mbalimbali ya kujifunza kitabu hiki kitukufu, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sura yetu ya leo itakuwa ni Suratul Alaq, sura ambayo kwamba ina historia ndani ya tarehe ya Kiislamu. Aya zake ndizo aya za kwanza kabisa kuteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aya tano za kwanza. Kwa hivyo tunapoisoma sura hii, Suratu Iqra ama Suratu Alaq, tunakumbuka kile kisa cha kuteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wahi. Na kama vinavyotueleza vitabu vya sira na vitabu vya tarehe ya Kiislamu mbalimbali, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na tabia ya kutoka pale Makka na kwenda katika Gharu Hira, pango ambalo kwamba liko mbali kidogo na mji wake wa Makka. Akifunga safari akienda kule, akiketi peke yake ndani ya pango lile, akianza kutafakari na kujiuliza maswali mbalimbali, na akimtafakari yule ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi. Watu wake kule Makka walikuwa katika upotevu, walikuwa wakiabudu masanamu, walikuwa wakinywa pombe, walikuwa wakiwazika watoto wao wa kike hali ya kuwa wako hai, watoto wachanga wanazaliwa wa kike. Washirikina hawa watu wa Makka katika fatra hii ya ujahilia walikuwa wakiwazika watoto hawa.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijiweka mbali kabisa na watu wake hawa, akianza kutafakari, akijiuliza maswali kama haya, maswali ya kiiman, akitafakari utukufu wa yule aliyeumba mbingu na ardhi. Na siku hiyo alipokuwa katika pango kama hilo, Gharu Hira, alishtushwa na alistaajabika sana kujiwa na kiumbe ambayo kwamba hakuwahi kukiona kabla ya hapo, kiumbe ambayo kwamba sio binadamu mwenzake wala sio jini, isipokuwa ni kiumbe ghariba, kiumbe ambayo kwamba macho yake katu hayakuwahi kushuhudia kabla ya hapo. Akamjia kiumbe huyo ambayo kwamba ni Jibril alayhi salam, amirul malaika, akiwa ndiye amiri wa malaika wote Jibril alayhi salam. Tena amemjia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umbo lake la kimalaika. Akamjia Mtume akamwambia iqra, moja kwa moja akamwambia soma. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni ummiyun, yani kwa maana alikuwa hajui kusoma wala kuandika, na ndiyo ilikuwa hali ya watu wake Waarabu katika zama hizo, walikuwa ni wachache kabisa wanaweza kusoma na kuandika. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakujua kusoma wala kuandika, na hapa Jibril alayhi salam anamwambia soma. Subhanallah, mtihani mkubwa sana. Wewe hujui kuogelea, alafu siku unakuja kuambiwa ogelea, unaogopa, utaingiwa na hofu, tazama. Na ndivyo hivi hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam akauona mtihani huu ni mtihani mkubwa kwake, lakini Jibril akamwambia iqra. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ukweli wake alikuwa ni sadiqul amin, akamwambia ma ana biqari, mimi si msomi. Akamwambia ukweli wake. Jibril alayhi salam akazishika mbavu zake na akazibana, akamwambia tena iqra, soma. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hofu akasema tena ma ana biqari, mimi siye msomi. Jibril alayhi salam akamwambia tena kwa mara ya tatu iqra, soma. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa uchungu wa kubanwa akasema tena ma ana biqari, mimi siye msomi, sijui kusoma. Jibril alayhi salam ndipo akamsomea aya 5 za kwanza ya sura hii, Suratul Alaq, akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Kwa hivyo baada ya kusomewa aya hizi za kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akarejea nyumbani kwake kwa mke wake kwa hofu, na akamwelezea. Na ukirejea katika vitabu vya sira utapata kisa hiki kwa ukamilifu. Lakini kabla hatujaingia vile vile ya kujifunza namna ya kuisoma sura hii kwa tajwid na kuisoma vizuri kama anavyoridhia Allah subhanahu wa ta'ala, tuangalie amri ya kwanza aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kauli inayosema iqra, soma. Na anapoambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio unaambiwa umma wake mzima iqra, someni. Lakini tuangalie hali yetu sasa hivi, wanaosoma ni kina nani? Asilimia kubwa sana ya watu wamepuuzilia mbali amri hii ya Allah inayosema iqra, soma. Vijana wameacha kabisa amri hii ya kutafuta ilmu na kusoma. Kijana anajiona anapofikia umri wa kubaleghe, anasema mimi hapa basi basi na kusoma sitaki tena. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vipi tutapata tena izza? Vipi Uislamu utapata tena izza kama ulivyokuwa katika zama zilizopita, karne zilizopita, karne za masahaba na wale tabi'in na tabi'u tabi'in, watu wema wale walikuwa ni watu ambao kwamba wamesoma na waliipa amri hii umuhimu kabisa katika maisha yao. Lakini tunasikitika sana kuona vijana wengi katika zama zetu hizi wamepuuzilia mbali amri hii ya Allah inayosema iqra. Sasa vipi tutakuja kuongoza? Vipi Uislamu utapata izza ikiwa sisi Waislamu tumeipuuzilia amri hii ya Allah anapotuambia iqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturegeshe katika njia ya kutafuta ilmu na kusoma, na atuzidishie ilmu yenye manufaa. Lakini baada ya utangulizi huu mfupi, mpenzi mtazamaji, turejee katika halaka yetu hii ya kujifunza Suratu Al-Alaq, tukijifunza ahkam mbalimbali za kitajwid, na ndio lengo la kipindi hiki cha Warattil. Unapata fursa moja kwa moja kujifunza ahkam mbalimbali za ilmu tajwid. Na leo insha Allah tutajifunza sura hii, Suratul Alaq, namna ya kuisoma. Alafu insha Allah baada ya kuisoma sura hii tutaangalia kila aya na tutaichambua, tuangalie imebeba ahkam gani za kitajwid. Kwa hivyo bila kupoteza wakati zaidi, tutaingia katika sehemu hii ya kwanza, sehemu ya kuisoma Suratul Alaq. Kwa hivyo nakusihi kama una msahafu wako karibu na wewe, basi itakuwa ni vizuri zaidi ukifungua na kuungana nami kuisoma sura hii, Suratul Alaq. Na vile vile tunawakumbusha kwamba kunao fursa ya kutupigia simu na nafasi ya kuisoma sura hii unaweza kutusomea, na nambari za simu zitakuwa zikipita kwenye runinga zenu insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al-insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ar-ruj'a. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. Ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit-taqwa. Ara'aita in kadhaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla la'in lam yantahi lanasfa'an bin-nasiyah. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Falyad'u nadiyah. Sanad'u az-zabaniyah. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hii ndiyo ilikuwa ni sura yetu ya leo, Suratul Alaq. Na baada ya kumaliza sehemu ya kwanza, sehemu ya kuisoma sura hii, sasa hivi tunaingia moja kwa moja katika sehemu ya pili, sehemu ya kuangalia ahkam mbalimbali za ilmu tajwid. Tukianza na aya ya kwanza, qaulullahi tabaraka wa taala, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Tuangalie neno khalaq. Tunaona kwamba neno kama hili limeishia na harfu ambayo kwamba ni harfu al-qaf, na kimatamshi kama ulivyosikia nimeisoma herufi hii kwa mpigo mkubwa kabisa, Nimesoma Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaq. Kwa nini nisome herufi hii na mpigo mkubwa kama huu? Jawabu ni kwamba harfu alqaf inapokuwa mwishoni mwa aya na inapokuwa na sakna ya kusimama au sakna ambayo kwamba ni asli, basi lazima isomwe na mpigo kama huu. Na hukmu kama hii au sifa kama hii inaitwa sifa ya alqalqala, tena ni alqalqalatul kubra. Katika ilmu tajwid kuna jambo linaloitwa alqalqala, na alqalqala ni kule kuzitamka herufi fulani kwa mpigo. Kuna herufi tano ambazo kwamba ndizo herufi za qalqala. Unapokutana nazo zikawa na sakna, imma sakna ya asli ama sakna ya kusimama, basi ujue ya kwamba herufi kama hizi zinatamkwa kwa mpigo. Na harfu alqaf ni herufi ya kwanza. Herufi tano zenyewe ni harfu alqaf, harfu ta, harfu alba, harfu aljim na harfu dal. Na ukitaka kuzikumbuka herufi hizi tano, basi hifadhi maneno haya mawili: qutbu jaddin, qutbu jaddin, yani qutbu, qaf, ta, ba na jaddin, aljim na addal. Kwa hivyo ni herufi tano. Unapokutana na herufi hizi tano zikawa na sakna, imma sakna ya kusimama, yani sakna inayopatikana mwishoni mwa aya, ama sakna asli, basi herufi kama hizi zinatamkwa kwa sifa hii ya qalqala, sifa ya mpigo fulani wa kisauti. Ndio maana tukasoma Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kwa sababu harfu alqaf imepatikana katika mwisho wa aya katika neno khalaq, na ukiangalia harfu alqaf imekuja maftuh, lakini wakati wa kusimama hatusimami kwa haraka, isipokuwa tunasimama kwa sakna. Na ndio maana hapa tumekutana na sheria moja ya qalqala, ni kwamba herufi inapokuwa na sakna ya kusimama basi itasomwa kwa qalqala, kwa mpigo wa kisauti huu. Na qalqala kama hii inaitwa alqalqalatul kubra, ni qalqala ambayo kwamba ni kubwa. Kumaanisha qalqala vile vile inagawanyika, kuna qalqalatu sughra na qalqalatul kubra. Sasa ni nini tofauti baina ya alqalqalatu sughra na alqalqalatul kubra? Alqalqalatu sughra ni unapokutana na mojawapo mwa herufi hizi tano ambazo kwamba tumesema ukitaka kuzikumbuka unakumbuka maneno haya mawili: qutbu jaddin, qaf, ta, ba, jim wa dal. Kwa hivyo unapokutana na herufi hizi tano zikiwa na sakna, alafu ikawa imma ni sakna ya asli ama ni sakna ya kusimama, alafu ikapatikana mwisho mwa neno au mwisho wa aya, basi qalqala kama hii itaitwa ndiyo alqalqalatul kubra, yani ni qalqala kubwa, na mpigo wake unakuwa ni mpigo mkubwa, tofauti na qalqalatu sughra. Kwa hivyo tumesema qalqalatul kubra ni unapokutana na mojawapo mwa herufi hizi tano ikawa ni sakina, alafu ikapatikana mwisho wa neno au mwisho wa aya wakati wa kusimama. Hii ndio qalqalatul kubra. Ama qalqalatu sughra ni tofauti, na tofauti yake ni unapokutana na mojawapo mwa herufi hizi tano, lakini ukakutana nazo katikati ya neno wala sio mwisho wa neno. Mwisho wa neno ni qalqalatul kubra, lakini ikiwa katikati ya neno basi ni qalqalatu sughra. Kwa hivyo katika sehemu hii tunapata qalqalatul kubra kwa sababu tumekutana na harful qaf ikiwa ni mwisho wa neno. Kwa hivyo utasoma Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaq, lazima utoe mpigo mkubwa kabisa kwa sababu ni qalqalatul kubra. Kwa hivyo kwa ufupi, aya ya kwanza tumejifunza aina za qalqala na tumepata qalqalatul kubra. Tuingie katika aya ya pili tuangalie tunapata hukumu gani ndani yake. Khalaqal insana min alaq. Khalaqal insana min alaq. Katika aya hii ya pili tunakutana na ahkamu nunu sakinati wat-tanwin. Katika maneno haya mawili, neno la kwanza al-insan na katika neno linalofuata min. Kwa hivyo katika maneno haya mawili tunakutana na an-nunu sakina. Na kama ulikuwa ni mwenye kufuatilia vipindi vyetu na hasa katika kipindi hiki cha Warattil, katika vipindi vya nyuma tuliueleza kwa upana mlango huu wa an-nunu sakinati wat-tanwin. Jua ya kwamba mpenzi mtazamaji, siku zote unapokutana na an-nunu sakina ama tanwin, jua ya kwamba utapata mojawapo mwa hukumu nne. Yani mlango wa an-nunu sakinati wat-tanwin hukumu zake ni nne. Ima ichukue hukumu ya al-idhar, ama ichukue hukumu ya al-idgham, ama ichukue hukumu ya al-iqlab, ama ichukue hukumu ya al-ikhfa. Na tulieleza kwa upana na undani zaidi katika halaka zilizopita. Na an-nunu sakina ni nun ambayo kwamba haina haraka na badala yake inaikewa sakna. Tunajua harakat ni tatu, ima fatha ama dhamma au kasra. Kwa hivyo nun inapokosa mojawapo mwa haraka hizi tatu, basi jina lake litaitwa an-nunu sakina. Kwa hivyo tukirejea katika aya hii ya pili katika neno al-insan, tunakutana na an-nunu sakina. An-nunu sakina, nun ambayo kwamba haina haraka, alafu baada yake imekuja harfu sin. Sasa swali la kujiuliza, inapokuja an-nunu sakina alafu baada yake ikaja harfu sin, je, tutapata hukumu gani katika ahkam za an-nunu sakinati wat-tanwin? Je, tutapata hukumu ya al-idhar ama tutapata hukumu ya al-idgham ama tutapata hukumu ya al-iqlab ama tutapata hukumu ya al-ikhfa? Kwa hivyo herufi ambayo kwamba inakuja baada ya an-nunu sakina ama at-tanwin ndiyo ambayo kwamba itaashiria ni hukumu gani itachukua an-nunu sakina. Kwa hivyo swali la kujiuliza hapa, harfu sin imekuja baada ya an-nunu sakina katika neno al-insan. Al-insan imekuja harfu sin. Kwa hivyo inapokuja harfu sin, nunu sakina itachukua hukumu gani? Hili ndilo swali la kujiuliza sasa hivi. Moja kwa moja hukumu ambayo kwamba tutaipata hapa ni hukumu inayoitwa al-ikhfa. Na tukirejea katika kitabu cha Tuhfatul Atfal, kitabu cha Al-Allama Al-Sheikh Suleiman Al-Jamzuri rahimahullahu ta'ala, na ni mtunzi mzuri ambaye kwamba ametunga kitabu hiki kinachoitwa Tuhfatul Atfal. Ni kitabu cha kimashairi, tena ni mashairi mepesi kabisa ya kuhifadhika. Anataja ndani yake ahkam mbalimbali katika fani hii ya ilmu tajwid, na ana mlango anauita babu nuni sakinati wat-tanwin, mlango wa an-nunu sakina na at-tanwin. Anasema linnuni in taskun walitanwini arba'u ahkamin fakhut tabyini. Anasema an-nunu sakina, siku zote unapokutana na an-nunu sakina, basi jua ya kwamba an-nunu sakina inachukua hukumu nne tofauti. Lakini ili kutoa ushahidi wa hukumu hii ya al-ikhfa, tukirejea katika beti za mwisho kabisa katika mlango huu wa babu nuni sakinati wat-tanwin ndani ya Tuhfatul Atfal, anasema Warabi'u al-ikhfa'u 'inda al-fadili min al-hurufi wajibun lilfadili fi khamsatin min ba'di 'ashrin ramzuha fi kilmi hadha al-bayti qad dammantuha صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. Hizi ni abiyat ambazo kwamba zinazungumzia hukumu hii ya al-ikhfa. Anasema warabi'u al-ikhfa'u 'inda al-fadili min al-hurufi wajibun lilfadili. Hizi ndizo abiyat zinazozungumzia hukumu hii ya al-ikhfa. Lakini kwanza tupate mapumziko mafupi, alafu tutakuja kuendelea kuzisherehesha hizi abiyat insha Allah. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duniani watu ni wengi, lakini swali la kujiuliza ni nani aliyekuwa mbora zaidi? Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikika akisema katika hadithi, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, hakika mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an alafu akawafundisha na wengine. Basi ili kujifunza Qur'an kupitia runinga yako, basi ungana nami kila siku ya Jumamosi katika kipindi cha Warattil saa 11 jioni katika majira ya Afrika Mashariki kwenye channel hii hii ya Africa TV Swahili. Wabillahi tawfiq. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mara ya pili baada ya kuweza kupata mapumziko mafupi yajapo kupata glasi ya maji. Na kabla ya mapumziko mafupi ilikuwa tunaangalia Suratul Alaq, tukijaribu kuangalia ahkam mbalimbali za kitajwid ambazo kwamba zinapatikana ndani yake, na ilikuwa tumekomea katika aya ya pili kuangalia mojawapo mwa ahkam nne za annunu sakinati watanwin. Tumesema ya kwamba siku zote unapokutana na annunu sakina, nun ambayo kwamba haina haraka, nun ambayo kwamba badala yake ina sakna, basi jua ya kwamba nun kama hiyo ama tanwin itachukua mojawapo mwa hukmu zake nne, ima hukmu ya al-idhhar, ama hukmu ya al-idgham, ama hukmu ya al-iqlab, ama hukmu ya al-ikhfa. Ilikuwa tunaangalia neno al-insan. Katika neno hili tunakutana na an-nunu sakina, alafu baada yake imekuja harfu sin. Tukasema ili kujua na kutambua hukmu inayopatikana hapa, Lazima tujiulize, hii harfu sin inapokuja baada ya annunu sakina, annunu sakina itachukua hukumu gani? Na tukasema hukumu ambayo kwamba inapatikana hapa ni hukumu inayoitwa hukumu ya al-ikhfa. Tukatolea ushahidi katika abiyat za kimashairi ambazo kwamba zinapatikana katika kitabu kinachoitwa Tuhfatul Atfal. Al-Allama Al-Sheikh Suleiman Al-Jamzuri rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake hiki ameweka mlango anaoita Babu Nuni Sakinati Wat-Tanwin. Akasema mwishoni mwa mlango huu akizungumzia hukumu hii ya al-ikhfa, anasema warabi'u al-ikhfa'u 'inda al-fadili min al-hurufi wajibun lil-fadili fi khamsatin min ba'di 'ashrin ramzuha fi kilmi hadha al-bayti qad dammantuha. Anasema herufi za al-ikhfa ni herufi 15, yani zinapokuja herufi 15 baada ya an-nunu sakina ama at-tanwin, basi hukmu inayopatikana hapo ni hukmu ya al-ikhfa. Lakini tutaweza vipi kuzikumbuka hizi herufi 15 kwa urahisi? Anasema mwishoni mwa abiyat zake hizi akizungumzia hizi herufi 15, anasema sif dha thana kam jada shakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tuqa dha dhalima. Tutachukua herufi ya kwanza ya kila neno katika abiyat hizi mbili, tukianza na ubeti wa kwanza, sif dha thana kam jada shakhsun qad sama. Tutaanza na neno lake la kwanza sif, tutachukua harfu swad. Kwa hivyo hii ni herufi ya kwanza ya al-ikhfa. Unapokutana na swad inapokuja baada ya an-nunu sakina ama tanwin, basi jua ni hukmu itakayopatikana hapo ni hukmu ya al-ikhfa. Kwa hivyo herufi ya kwanza katika herufi hizi 15, herufi ya kwanza ni harfu swad. Kwa hivyo tukiendelea katika abiyati hizi, swif dha, katika neno hili la pili dha, tutachukua herufi yake ya kwanza vile vile ni harfu dhal. Kwa hivyo tutaendelea hivi hivi kuchukua herufi ya kwanza ya kila neno mpaka tukamilishe hizi abiyat mbili. Swif dha thana kam jada shakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tuqa dha dhalima. Lakini sasa swali la kujiuliza, je, harfu sin hii ambayo kwamba tumesema ni miongoni mwa herufi za al-ikhfa inapatikana ndani ya abiyat hizi za al-ikhfa? Naam. Turejee tena katika abiyat hizi, anasema swif dha thana kam jada shakhsun qad sama. Sama, neno hili sama tuchukue herufi yake ya kwanza ambayo kwamba ni harfu sin. Kwa hivyo tumethibitisha ya kwamba harfu sin ni miongoni mwa herufi 15 za al-ikhfa. Kwa hivyo usipate tabu mpenzi mtazamaji, ukitaka kuzihifadhi hizi abiyat rejea katika kitabu hiki ambacho kwamba ni Tuhfatul Atfal. Ni kitabu ambacho kwamba ni maarufu na kinapatikana katika maktabat za Kiislamu, ili zikusaidie na zitusaidie katika kuzihifadhi hizi ahkam kwa njia ambayo kwamba ni nyepesi zaidi. Kwa hivyo baada ya kutambua ya kwamba hukmu inayopatikana hapa ni hukmu ya al-ikhfa, lakini al-ikhfa yenyewe ina maana gani? Al-ikhfa lughatan bimaana as-satru ama as-sitru, ni kustirika. Lakini katika istilah huwa an-nutqu bilharfi bisifatin baina al-idhhari wal-idghami ma'a baqa'i al-ghunna fi al-harfi al-awwal. Maana ya al-ikhfa'u katika lugha ni maana ya kustirika, lakini katika istilah ni kule kuitamka herufi kwa sifa baina ya hukmu ya al-idhhar na hukmu ya al-idgham, pamoja na kubaki kwa ghunna katika herufi ya kwanza.
Na herufi hii ya kwanza inayokusudiwa hapa ni hii an-nunu sakina. Hii ndio maana ya al-ikhfa. Kwa hivyo turejee katika aya hii na usikilize kwa makini vipi tunaisoma neno hili kwa hukumu hii ya al-ikhfa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Khalaqal insana min 'alaq. Khalaqal insana min 'alaq. Tunaposema al-insan hatukutamka khalaqal insana. Tukitamka hivi itakuwa ni makosa, kwa sababu tutakuwa tumeifanyia hukmu ya al-idhhar. Itakuwa an-nunu sakina tumeipa hukmu ya al-idhhar, na ambayo ni makosa, kwa sababu baada ya an-nunu sakina imekuja harfu sin ikiwa ni herufi za al-ikhfa. Lakini al-ikhfa kama tulivyosema ni kule kuitamka an-nunu sakina kwa sifa baina ya kuidhihirisha na baina ya kuifanyia hukmu ya al-idgham. Ndio maana nitaisoma hivi: khalaqal insana min 'alaq, khalaqal insana min 'alaq. Na vile vile ghunna imebaki katika an-nunu sakina. Kwa hivyo hii ndiyo hukmu ya al-ikhfa. Lakini vile vile katika aya hii ya pili tunakutana na hukmu nyingine miongoni mwa ahkam za an-nunu sakina. Tuangalie neno linalofuatia baada ya neno al-insan, limekuja harfu min, na min ambayo kwamba ndani yake kuna an-nunu sakina. Kwa hivyo hapa vile vile lazima tupate mojawapo mwa zile hukmu nne miongoni mwa ahkam za an-nunu sakina. Kwa hivyo kama tulivyoangalia kwenye neno lililopita al-insan, tuliangalia baada ya an-nunu sakina imekuja harfu gani? Tukaona imekuja harfu sin, ndipo tukasema basi kwa vile imekuja harfu sin, hukmu inayopatikana ni hukmu ya al-ikhfa. Na sasa tuangalie katika harfu hii min, au katika neno hili min, baada yake, baada ya an-nunu sakina imekuja herufi gani? Na kama tunavyoona baada ya an-nunu sakina imekuja harfu al-ain, min alaq, min alaq, imekuja harfu al-ain. Kwa hivyo swali la kujiuliza vile vile sasa hivi, harfu al-ain inapokuja baada ya an-nunu sakina tutapata hukumu gani? Je, tutapata vile vile hukumu ya al-ikhfa ama hukumu gani? Hapa hukumu ya an-nunu sakina ambayo kwamba inajitokeza ni hukumu ya al-idhhar, kwa sababu harfu al-ain ni herufi miongoni mwa herufi ambazo kwamba zinakuja baada ya an-nunu sakina na zinaipa moja kwa moja an-nunu sakina hukmu ya al-idhhar. Turejee tena katika Tuhfatul Atfal tutoe ushahidi kama huu. Anasema katika mwanzoni mwa mlango huu wa an-nunu sakinati wat-tanwin, anasema linnuni in taskun walitanwini arba'u ahkamin fakhud tabyini. Hapa anaanza kutangulia na kusema kwamba siku zote unapokutana na an-nunu sakina ama at-tanwin, basi jua ya kwamba kuna hukumu nne. Kwa hivyo beti zinazofuata ndizo anapoanza kutaja ahkam hizi nne mbalimbali. Anasema hukumu ya kwanza, fal awwalu al-idhharu qabla ahrufin lilhalqi sittun rutibat falta'rifi. Anasema hukumu ya kwanza moja kwa moja ni hukumu ya al-idhhar. Hukmu ya al-idhhar. Na hukmu hii ya al-idhhar herufi zake ni sita, na ni herufi ambazo kwamba ni herufi za al-halq, ni herufi ambazo kwamba makhraji yake ama sehemu zinapotamkwa au zinapotolewa herufi hizi sita Ni sehemu hii ya alhalqu, ama katika sehemu hii ya koo ndizo zinapotoka herufi hizi sita za alhalq. Na herufi hizi sita za alhalq zinapokuja baada ya annunu sakina ama at-tanwin, basi hukmu inayopatikana itakuwa ndiyo hukmu hii ya al-idhhar. Lakini herufi hizi sita ni herufi gani? Anasema fal-awwalu al-idhharu qabla ahrufin lilhalqi sittun rutibat falta'rifi hamzun fahaun thumma ainun ha'u muhmalatani thumma ghainun kha'u. Anasema herufi hizi sita, herufi ya kwanza ni hamza. Unapokutana na hamza inapokuja baada ya annunu sakina, basi jua ya kwamba utapata hukmu ya al-idhhar. Kwa hivyo herufi ya kwanza ni hamza, hamzun fahaun thumma ainun ha'u. Hamza, ha, ain, ha, ghain na kha, herufi sita za al-idhhar. Na herufi hizi ndizo zinazoitwa al-hurufu al-halqiyya, yani ni herufi ambazo kwamba makhraji yake ni kooni. Kwa hivyo zinapokuja herufi hizi sita baada ya imma an-nunu sakina ama at-tanwin, basi jua ya kwamba tutapata hukmu inayoitwa al-idhhar. Na al-idhhar maana yake ni albayanu, kubainika, yani ni kuitamka ile annunu sakina na kuidhihirisha na ikakosa kufanyiwa ghunna annunu sakina kama hii, yani utaisoma pasi na ghunna, utaidhihirisha na utaibainisha. Turejee katika aya hii tufanye tatbiq ya hukmu hii ya al-idhhar. Tumeona kwamba imekuja annunu sakina, alafu imekuja harfu al-ain, alaq, min alaq. Na harfu al-ain kama tulivyotangulia kusema ni miongoni mwa herufi zile sita za al-idhhar. Kwa hivyo tutasoma vipi? Khalaqal insana min alaq, khalaqal insana min alaq, min alaq. Lazima uidhihirishe an-nunu sakina kwa sababu hukumu yake ni hukumu ya al-idhhar. Kwa hivyo umeona namna ambavyo kwamba tumeidhihirisha an-nunu sakina pasi na kuifanyia ghunna. Hatukusoma khalaqal insana min alaq, hivi itakuwa ni makosa kwa sababu hukumu ya al-idhhar haifanyiwi ghunna kabisa. An-nunu sakina inakosa kufanyiwa ghunna kabisa, bali unatakiwa kuitamka ile an-nunu sakina na kuidhihirisha na kuibainisha, na hata pale utakapoisoma msikizaji atasikia ya kwamba kwa hakika umeidhihirisha an-nunu sakina. Kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, wakati umenipiga kumbo, lakini tukutane katika halaka ijayo kwenye siku ya Jumamosi ijayo biidhnillah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.